Habari yako mwalimu?
Salama tu, sijui wewe.
Yaani mwalimu, mimi niseme asante, maana kila nikisema nikutafute mambo yanaingiliana yanakuwa mengi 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 mengi, lakini nisipokupa asante nitakuwa mchoyo wa fadhila. Yaani asante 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 sana mwalimu.
Mama Shau, hiyo asante kwa lipi sasa?
Ah, mwalimu usinifanyie hivyo. Kwa hiyo ujue mimi asante yangu ni ya nini? Kitendo cha kumpa mwanangu umonta shuleni, yaani ni kitendo ambacho yani hata sijui niongee kitu gani. Umenipa heshima kubwa sana, ndio maana nakupa asante.
Mama D, hivi jinsi unavyoona watoto zako wakupewa uongozi shuleni, yaani kitu ambacho ukijui mpaka sasa, kamati yote ya shuleni inawazungumzia sana watoto zako, na tena kitu ambacho ukijui, watoto zako wameandaliwa tume pale shuleni, maana watoto zako wauni sana, wanavuta bange, wanaleta kila aina ya uuni, na tena shuleni wameandaa tume ya operation. Usipokuwa makini, watoto zako watapelekwa polisi. Na kitu kingine, huenda tukawafukuza hata shuleni, maana wanapotosha wanafunzi wote. Watoto gani wameshindikana?
Hebu kwanza subiri mwalimu, watoto wangu mimi hao tena ni watukutu?
Mama D, nadhani hata hapo nyuma awali uliongea kuhusu hawa watoto zako. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kama mwalimu, nimefanya njia zote, lakini watoto zako wameshindikana, yani wameshindikana. Sasa Mama D, nakuomba tu ongea vizuri na watoto zako.
Mwalimu, yaani nashindwa kukuelewa kusema kweli. Watoto wangu ni wazuri, hawana utukutu wa ajabu, lakini leo unanipa maneno makali, eti wavuta bangi. Watoto wangu mimi hao wawili? Au unanifananishia na watoto wengine ambao sio wa kwangu?
Mama D, kaa vizuri na watoto zako, bila hivyo utakuja kuwalaumu kamati ya shuleni. Ka, hiki kijiji kweli cha ajabu sana. Yaani mzazi mwanaye ameenda kumwambia amepewa uongozi monitor, anakuja kumtafuta ili anishukuru. Afu pia kwa mtoto gani? Aisee. Kweli kuwa uyaone. Hatari sana.
Mimi nikuhakikishie kwamba swala lako linaenda kufanyika kama unavyotaka. Hatuwezi kuchekelea upuuzi sisi. Huo ni ujinga wa kiwango cha flyover. Hebu tutolee wewe mtuhumiwa.
Wewe tapeli.
Afande Mako, tabia kama hizi sio za kuchekea kabisa hapa kijijini. Lazima tusimamie misimamo yetu. Huyu aondoke.
Ni kweli kabisa.
Mwenyekiti, lile tapeli ndio hili hapa, jizi mkubwa hili.
Na saizi mwenyekiti.
Salama. Eh bwana, sina haja ya kujitambulisha. Nahisi ushasikia nilivyoitwa jina langu. Mimi ndo mwenyekiti wa hiki kijiji. Na ujio wangu ama ujio wetu hapa, mimi pamoja na ndugu yangu, tumekuja hapa kwa ajili ya kusimamia, tunahakikisha wewe unaondoka kwenye hii nyumba. Unaondoka kabisa, unatokomea kwenye hiki kijiji. Sasa hapa una haya mawili. Aidha uondoke kwa hiari yako, uchukue tu mabegi yako uondoke, au tutumie nguvu, tuonyeshe userikali wetu. Au unasemaje?
Ni kweli kabisa.
Fala wewe.
Sasa mwenyekiti, nawezaje kuondoka sehemu bila kujua tatizo ni nini?
Hivyo wewe una matatizo gani wewe? Mbona unapenda kujizima data? Una familia hapa kijijini eh? Una ndugu anayekujua yeye hapa kijijini nani? Kuna baba yako hapa anang'ang'ania au kuna mama yako hapa?
Mama, mbona unakuwa mtu wa kutudhalilisha? Si tungekaa tu tukazungumza.
Shika adabu yako, mpumbavu usijitambua wewe. Dar es Salaam nzima kuna wanaume wasomi, wanaume wenye pesa zao, wanaume wanaofanya kazi za maana. Kuna mwanamume anafanya kazi railway, anafanya kazi migration, TRA. Umekosa wanaume unaletea tapeli hapa kijijini, unanizalilisha mimi wewe. Una kasoro gani wewe mwanangu? Nimekuzaa umesimama kama nilivyosimama mama yako, unaniletea matapeli hapa kijijini ya kazi gani mimi?
Lakini mama, wewe una uhakika gani kama mimi ndo nimechukua hiyo pesa?
Unajizima data eh?
Mama. Kijana, tii sheria bila shuruti. Hii ni serikali.
Sheria hiyo mwenyekiti ya kuondoka sehemu bila kujua sawa.
Mama yangu, nisikilize nikwambie. Sisi hatujaja hapa kupiga makelele. Sawa bwana. Sisi sio walimu wa chekechea. Tulichokijia hapa sisi wewe uondoke. Sasa kama nilivyosema, kama unataka kuondoka kwa hiari basi chukua mabegi yako uondoke, lakini kama unataka kwa nguvu, sisi tutatumia nguvu. Mama, mtolee mabegi yake. Hawa nishaona hawataki kuondoka kwa hiari yao, wanataka tutumie nguvu. Sasa ngoja tuonyeshe userikali wetu.
Mwenyekiti, kuna vitu vingine tunatakiwa tukae chini tuvizungumze. Huyu mama ananihukumu bure, mimi sijui shida ni nini. Wewe hujui tu.
Mimi kama mwenyekiti wa hiki kijiji sikutaki sasa, na mimi mwenyewe unatakiwa uondoke.
Lakini mama,
Bado begi la njano.
Mama, kama ndio hivyo mimi siondoki bila mume wangu.
Bado begi la njano. Watolee, wanasema begi lao la njano, watolee. Toa vyote, kama kuna jekundu la njano we toa. Toa.
Uwe na heshima. Kama hayo mapenzi yako ulikufanyiwa dawa, sasa mimi siwezi kukuopoa. Pumbavu mkubwa wewe.
Mama, kama unamfanyia hivi mtoto watu, mimi naondoka na mume wangu.
Nenda pumbavu wewe. Siwezi mimi kupoteza pesa zangu alafu nikasema eti nalea mtoto kwa ajili ya upumbavu. Nendeni. Ruksa.
Twende mke wangu.
Ah, nendeni kwa amani.
Pumbavu mkubwa wewe.
Yaani nenda, ondoka, tokomea kabisa kwenye hiki kijiji. Na ikatokea unarudi tena au nakukuta ndani ya hiki kijiji, utaniona mbaya. Mamjumbe, mimi nafikiri nishafanya kazi yako. Wewe ulichokuwa unakitaka nimtoe huyu ngedere hapa. Tayari nishamtoa.
Ndio mwenyekiti.
Kama ikitokea anashindwa kutoka katika hiki kijiji, anarudi hapa kukusumbua sumbua, wewe nitumie hata message. Nakuja sasa hivi. Acha niende nikaendelee na majukumu mengine.
Mwenyekiti, asante sana.
Haina shida. Ikitokea narudi hata kukufanyia vurugu, wewe nitumie hata message.
Asante sana.
Mimi nakuja.
Aya, asante mwenyekiti.
Haina shida. Afande Mako, tuondoke.
Na.
Mwana upumbavu hapa.
Hivyo wenyewe mliwaza nini mkafikiria kitu gani? Mmekaa kwa mkajiuliza mkapanga na kupangua kwamba twende na jambo fulani tukamwongopee mama, si ndio? Naongea na nyie. Yaani mnaniongopea mimi wanangu? Natoa pesa zangu, nakopa mikopo huko chungu nzima, nifanye shughuli mwanangu kapata cheo shuleni. Matokeo yake nini? Nimebaki na madeni. Kumbe ni waongo. Mnataka niwafanye nini? Naombeni mniambie. Yaani mmenikera nyinyi, sijui natamani kama niwagonganishe vichwa vyenu kwa pamoja. Yaani mngekuwa ni watoto wa mtu leo, sijui ningewa minyaminya, si ningewafanya kitu gani, kwa sababu mmenikera sana. Naongea na wewe uliokuja kusema kwamba ndio umepata umonta. Na wewe mkubwa mzima, unamuongoza nini huyu ushenzi wewe? Kwa hiyo niamini ninaambiwa mtaani, si ndio eh? Kwamba nyie watoto mmeshindikana huko mtaani, mkiwa kwangu macho chini, kumbe mkiwa juu mnanyanyua, mkiwa huko nje mnanyanyua macho. Ila mnataka nini kwangu? Niwazae tena? Niwarudishe mlikotoka? Ila mnataka nini? Mnajua pesa natafutaje? Amjui eh? Niwaoneshe natafutaje? Ila mnachotaka ni nini? Jamani, watoto wawili. Lakini mnanichanganya kichwa, mnanichanganya kichwa.
Mama tusamee.
Mama tusamee. Mbona nawachoka ni watoto wangu wenyewe, lakini mbona nafikia kuwachoka sasa? Sio mnanitolea tu mimacho mimi. Sijui nifanyeje? Au yani atamani
Mama,
kama niwagonganishe vichwa vyenu kwa pamoja. Tokeni hapa. Asante Mungu, wenzangu wamepata watoto, mimi nimepatikana.
Wewe baba. Haya we vipi? Mbona unashika tama? Kulikoni usitulie bwana nyumbani kwangu hapa. Unashika tama kuna msiba? Umefiwa? Kashika tama chumbani kwako, usilete mambo ya kijinga hapa. Sawa? Unanichulia bwana nyumba yangu hii. Eh.
Kwani shida nini?
Shida wewe uone shida.
Unashikashika tama ili iweje? Pala kaka kalio. Sipendi mimi bwana masuala ya kushikashika tama. Usikae kinyonge. Unakaa kinyonge ili iweje?
Mimi hapa akili yangu haiko sawa. Cha kwanza mke wangu inafika siku 2 au 3. Tena inawezekana ikatimia hata wiki. Sijui wapi alipo. Na siku ya kodi inakaribia hapa kwako. Kwa mpaka sasa hivi sielewi nafanya nini.
Sasa wewe unafikiria, unawaza eti unasema unafanyaje? Na mwanza mke wangu, nafanyaje? Mke wangu kaondoka siku ya tatu simuoni. Mimi nitafanyaje? Sasa unafanyaje ili iweje? Haya mambo ya kijinga hayo, wewe ushajipata. Bana, wewe maisha ushapatia. Wewe unakaa unaning'iniza tu vikolodani, walu unaletewa. Malio unaletewa unakula. Kwa raha zako ushajipata, wewe unashika tamaa ya nini? Sitaki kushika tamaa, sawa baba? Kama huna kazi niambie nikupe kazi. Mimi nina kazi kibao. Tafuta kazi, acha kulelewa lelewa bwege wewe. Unakaa hivyo unamtegemea mwanamke ili iweje? Koma, kaza. Oi, oi, bwana dai, bwana oi, kalinye, kalinye, kaza mtoto wa kiume. Tafinywa na chai mayai, shauri yako, kaza, koma. Sawa, tafuta kazi bwege wewe. Usikae kinyonge bwana. Ele.
Usinidharau sana. Na kama unahisi kuna kazi ipo, sio lazima nikwambie. Mimi mwanaume mwezio na kila siku unaniona niko nyumbani. Kama kuna kazi kwa nini usiniambie tukafanye? Nahitaji kazi.
Mimi kazi ninazo kibao. Kama wewe unataka kazi niambie, mimi nakupa kazi tu. Kazi ninazo kibao. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa uhangaike. Wenzao wanapiga zege huko, wanahangaika, wanafight. Sawa? Tafuta kazi bwege, usikae kinyonge. Usikae kinyonge bwana, unakaje kinyonge? Tafuta kazi, kaza. Komaa, sawa? Acha kijinga, una kazi niambie nikupe kazi. Kazini kwangu kuna kazi. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Tafuta kazi bwana, acha kulelewa lelewa. Ujinga huo, mtoto wa kiume wewe. Tuambie wanaume wenzako tukupe kazi. Kazini kwangu kuna kazi. Sawa? Unataka kazi nakupa kazi.
Sawa.
Uwe makini, tuna kazi. Fanya kazi upate kazi.
Sawa, sawa.
Nyawe. Haya, kulikoni? Maana yake umeniita baba mwenye nyumba, nina jambo nataka tuongee. Jambo gani? Jambo gani?
Ukiwa kama mzee wangu au ukiwa kama kaka yangu, ila cheo kikubwa zaidi wewe ni baba mwenye nyumba wangu. Uliniambia utanitafutia kazi. Nimekaa na kufikiri, nimekubali. Nahitaji kujua ni kazi gani ambayo naweza nikaifanya.
Wewe. Wewe umekubali? Sasa nakwambiaje? Kuanzia sasa hivi wewe kazi ushaanza. Kama umekubali nikupe kazi, ushaanza kazi mara moja. Sawa? Achana na masuala ya kukaa kaa kupenda slope. Bana, kupenda kitonga. Unakaa unashinda na njaa, mwanamke kakutelekeza, ongea na sisi kina baba mwenye nyumba. Bana, mtu mzima dawa japo akai pharmacy. Sawa? Mimi ndo baba mwenye nyumba. Sawa baba? Mimi siwezi kukaa na njaa. Mimi nikaa na njaa nachemsha hata tairi la gari. Nachemsha tairi la gari ile nakula au nalirosti tairi la gari. Bwana, ushaikula makange ya tairi la gari? Tairi la gari lile nalirosti vizuri. Bwana, nakula makange ya tairi la gari kwa raha zangu. Wewe kama umekubali kazi baba, hapa ushaanza kazi mara moja kuanzia sasa hivi. Usikae kae tu unalelewa ili iweje mtoto wa kiume wewe. Jiongeze, tumia akili, sawa? Ushaanza kazi wewe.
Nishaanza au nitaanza?
Yaani kazi ushaanza. Mimi ndo baba mwenye nyumba bwana. Hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Watu wana magari, mengine migari mibovu, unahangaika kila siku gereji. Lakini hapa ni baba mwenye nyumba. Nyumba hii hata ikiharibika. Sawa? Wewe unadili na wapangaji tu, unakula hela, watu wanaendelea kupanga.
Sawa, mimi nimekuelewa. Na ninapokuwa na kazi nitaishi kwa amani zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi mke wangu mwenyewe haeleweki. Siku mbili yupo, siku mbili hayupo, wiki hayupo, na mpaka sasa hivi sijui wapi kaelekea.
Mke wako kaenda kudanga. Leo tunguchane, sawa? Mke wako kaenda kudanga, yule mdangaji kama wadangaji wengine, sawa? Kaenda kwa michati. Sawa baba? Tulia. Shakupa kazi wewe, ushaanza kazi baba, sawa? Tulia kama moja. Tulia hivyo hivyo.
Hebu tuangalie kazi ambayo unataka kunipa, ila ukiniambia kaenda kudanga ujue naumia.
Wewe tulia baba, ushaanza kazi wewe. Kazi umeanza sasa hivi.
Sawa.
Vipi tena? Kwema?
Kwema, lakini si kwema sana. Mimi nimeona tu bora niondoke kwenye hii nyumba. Kwa sababu mchana kwa usiku uchawi uchawi mauzauza, mimi nimechoka. Japokuwa kodi yangu haijaisha, lakini naomba niondoke. Kwa sababu huyu baba mwenye nyumba ni mchawi. Na wewe kila nikikwambia uniamini. Sasa mimi nifanyaje? Bora niondoke niishi sehemu ambapo kuna amani.
Ha? Sawa. Mimi nipo hapa. Namsubiri mke wangu Nyanshimo. Na kama unavyojua, bila yeye mimi sijakula bado. Kwa nakutakia safari njema.
Asante, lakini na wewe usitegemee sana mwanamke.
Ila vipi, baba mwenye nyumba umemwaga?
Atajua mwenyewe.
We baba, vipi? Na unaenda ukata gogo za uchovu? Baba wewe kazi unaziweza. Unajua mpaka unajua tena. Kazi zangu umenifanyia vizuri, kazi zangu za usiku. Bana, mida ya anga, sawa? Umenifanyia vizuri sana kazi. Unajua mpaka unajua tena. Nikupe maua yako. Nikupe maua yako baba, sawa? Wekundu wa Msimbazi. Shuka la Masai. Wewe kazi unaziweza, uko vizuri baba. Hela yako, mshahara yako bana.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kazi gani? Na muda wote usiku mimi nimelala.
Wewe unafanya kazi kweli kweli. Alafu unafanya kazi wewe baba. Kama umemeza injini ya fuso. Unafanya kazi kweli kweli baba kama mashine. Haya, kamata maua yako eh.
Hii pesa naweza nikaipokea kwa sababu nina shida tu, lakini sijui nilichokifanya ni nini.
Shika hela baba, wewe mpambanaji, wewe fighter, wewe hizi kazi unaziweza. Na umenifanyia kazi mpaka nimeelewa. Sawa baba, kamata hela yako. Jamani, wewe unajua mpaka unajua tena. Wenzako wanafuga hela au wanafuga midevu? Hela yako baba. Sawa eh?
Hii hela napokea ila sijaelewa vizuri.
Utaelewa tu, Tanzania elimu bure. Kazi wewe unaiweza. Umenifanyia kazi nzuri. Shosho. Kazi nzuri. Safi baba, sawa. Good time. Safi. Wewe Bachambe. Bachambe.
Naam.
Njoo bana. Njoo. Njoo tutete kidogo. Kung'ate sikio. Tuzungumze, tuyajenge. Sawa bana. Keti. Egesha vikalio vyako hapa. Wewe bwana, sawa? Nilikutuma kazi yangu ukanifanyia vizuri kweli kweli. Wewe jembe. Bana, umefanya kazi show kweli kweli jana. Na nikakupa na hela yako. Ukajiuliza hii kazi nimefanyia nini? Labda tu nikupe siri, sawa? Mimi kazi ninazozifanya mimi kazi za uwanga. Bana, kazi za wizard. Wichi. Sawa? Masuala ya kupeperuka yale kupaa. Sawa? Sasa wewe nataka leo nikufundishe kupaa. Mchana kweupe unapaa. Unawanga. Unaambiwa hata taa inawashwa lakini haijikuni. Sawa? Leo unawanga mchana kweupe unapaa. Unakuwa kishandu, unapiga nolinda, unapiga misele. Sawa sawa?
Sawa, lakini kwa mchana huu?
Unapaa mchana huu. Na ili upae uwange, inatakiwa uvae nguo za kazi. Kuna nguo za kazi. Sawa? Unapiga gwanda. Sawa? Haya, ngoja tupige gwanda. Haya, haya. Futika futika futi. Futika futika futi. Futika futika futi. Tunayayuka hapa tunafutika futi kama futio. Futika futika futi.
Umeona ulivyodamshi? Umependeza. Umepiga pamba bling bling. Umenyuka pamba, umependeza. Sasa tunaanza kazi zetu, sawa? Nataka uwange upae juu, unayayuka yayu. Ukiweza kwenda na kurudi, we unakuwa konki. Nakuwa nakutuma tu muda wote. Unakuwa kama kishandu muda wote tu, unaenda unapiga nolinda, unapiga misele, unarudi, sawa? Ukikwama, umeona ile pembe hiyo, simu hiyo, simu ziite, simu ziite. Hapo nimekuwekea fulu dola, we unapiga tu. Haya, yayuka, yayuka, yayuka kama barafu, yayuka, yayuka, yayu. Hi, kayayuka yayu, kayayuka ghafla kama ushuzi. Ngoja apae. Anajifunza kupaa.
Lia.
Kweli we mganga kiboko. Yaani hadi vijakazi wako wanakuja kwa kuyayuka. Hapa kweli nitapona.
Sio kijakazi wangu huyu. Kwani wewe nani?
Eh? Eh? Kwani hapa wapi?
Hapa upo kwa Dumbarume kina Koftedi. Na ulipoingia sehemu ya mganga Nongwa, mwenye nongwa zangu mjini, nimetokea Mbagala.
Kwa mganga? Ngoja kwanza niongee na mkuu wangu.
Simu zinaita. Anajua kupiga. Nambangu kumbe anayo. Simu zinaita. Halo. Halo, halo.
Halo, halo.
We nani? Halo. We nani? Pashambe.
Nimenasa hapa kijana wako, nimenasa hapa.
Huo uboya huo umama huo. Unanasaje? Umama huo kaza. Yayuka hapo yayu.
Asa bwege wa nini? Njoo nisaidie bwana, achana masuala hayo bwana.
Uwizi, acha ujinga boya wewe. Umenasa wapi? Wapi? Kwa nani?
Hapa kwa nani hapa? Njoo bwana wai hapa kwa mganga Nongwa.
Hii, umenasa kwa mganga? Asikutishe huyo mganga huyo. Anaitwa nani huyo mganga? Asikutishe mchumba tu huyo Zuchu tu. Nakuja kukutagi ubavu, nakuja kukusaidia, nakuja kukupa kampani. Hana lolote, nakuja kupambana naye huyo. Hana chochote, nakuja.
Sawa sawa.
Nakuja, ngoja nije. Limenasa kwa mganga. Hili jinga eh. We hujui sheria za barabarani, hujui sheria za angani. Acha ubwege boya kwa mganga hapa umeakanyaga. Mganga, samahani, msamehe huyu Lena, namfundisha uchawi njuka huyu Lena, hajui sheria za uchawi za kupaa. Msamehe.
Unamfundisha uchawi katua kwangu. Sasa nyinyi tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu sana. Maana nyinyi wachawi mnarudisha maendeleo ya watu. Sasa hapo ulipoingia umeingia kwa mganga Nongwa na hamwezi mkatoka, siwezi nikawacha salama leo.
Tuondoke.
Sasa kijakazi wangu, hiyo ndoo utawekea maji kwa ajili ya wagonjwa. Na hiyo sufuria tutachemshia wagonjwa dawa. Tumeelewana? Peleka ndani hivyo vitu.